Introducing Safari ya Msafiri na Supah Hukah.
Where are you going?
Everywhere.
Betty Bayo ni mwanamuziki anayejulikana nchini Kenya kwa nyimbo zake za Injili. Tangu mwaka wa 2009 amekuwa akiimba nyimbo ambazo ni za kuliwaza moyo. Na hii leo kwenye makala ya Safari ya Msafiri tutamwangazia, kwani itakumbukwa wiki jana mumewe Victor Kanyari alifumaniwa na kuwekwa kwenye vyombo vya habari kama mchungaji tapeli.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Mwanzo kabisa tutaianza hii safari ya Betty Bayo pale ambapo walikutana na kuoana na Victor Kanyari.
No, this is that year. Yeah, one girl.
Na hebu tueleze kwa kifupi, mlipatanaje na Victor Kanyari?
No, we just met normally, and to me, Pastor Kanyari is not what I saw on KTN. I didn't know him on that side. He's just a funny guy. We love his company all the day. So we just met like normally, dated like normally. But since both of us were stable in our different, decided to respect each other's career.
Haya basi, hayo tumeyasikia, lakini tupe tu kwa kifupi hadithi ndogo kumhusu Kanyari.
Mi Mungu amenitoa mbali sana na hakuna kitu chochote hii dunia kinaweza fanya ni mdharau na njia yoyote, na hata siwezi simama mkutano ya kudharau, maana Mungu na watu wengi wanaweza kosa kuniamini. Kama wewe unaweza kuwa na brother anatoka nyumbani anakuja Nairobi na anasema ako kazi, lakini siku moja akapigwa risasi, ndio mnajua nyumbani kumbe alikuwa mwizi. On another hand, unaweza kuwa unajua ndio alikuwa mwizi, but ulijaribu kumuongelesha na kumuombea, na mtu hata mwenye amekosa kusikia mawaidha na amepita maombi anaachiangwa Mungu. So kenye niliona KTN Sunday, mimi sikuwa unaishahidi, huwa yeye ananificha mambo mingi sana.
Betty Bayo na mkaoana na Victor Kanyari, huku bado kukiwa na fununu kuwa kuna watu walipinga ndoa yenu.
Ni kweli, na kama binadamu hakuna mtu yoyote katika hii maisha utawahi chukua kila mtu aweke tiki. Sometime watu hupinga na human is to error. Kuna vitu ulifanya ukalearn na experience, maybe imenifanyikia hii kwa msanii mwingine ama msichana mwingine huko nje, at least isikaimfanyikia, alearn through mimi. So siwezi sema ati ni mbaya, but nasema kwa mtu yoyote anapiga magoti na kuomba Mungu, everything happened for good.
Na kama ulidhani vituko na visanga vyake Victor Kanyari vimeanza juzi, inasemekana kuwa ana mtoto nje ya ndoa yake na Betty Bayo. Na haya yote Betty anayaelewa vyema.
Yako. 'Cause mimi marafiki zangu ni waimbaji na waimbaji nao wako pia na shughuli zao. Siwezi sema sikuwahi sikia fununu, nilisikia, but mtu husikia fununu za mtu na but I didn't think ilikuwa ikuwe worse like this. Unajua? So mi nilisikia fununu and all I could was pray for him 'cause yeye ni brother ya mtu, yeye ni baba ya mtu, na pia Mungu husamehea dhambi above all.
Na kulingana na Betty Bayo, yeye huwa hashiriki kanisa lake Pastor Kanyari.
No, I came from a Redeemed Gospel Church, and his church is a Miracle Church, Prophecy Church, and so many things were contradicting from where I came from. And as a couple, we had to sit down and I told him, in real sense, even if I would join you, there's not much I can offer. I cannot prophesy, I cannot chase away demon, and I cannot just sit there, and most of Sundays I'm invited in other church to sing. So allowed me not to be part of it. Yeah.
Na pia mambo ambayo mumewe alikuwa akiyafanya yeye hana habari.
Yeah, okay. Me, Sunday I had a very busy day. I was from PCEA Maybelline, then PCEA Kayole, and then I went to PCA. So na kulikuwa na traffic mob, nilikuwa nafika hao kitu 9 ikienda 9. And when I nileka kwa charger, the first thing was, "You thieves." Nikapata message, "Nyinyi wezi, Mungu atawaua." Okay, to me I thought maybe it's a wrong, wrong, wrong number. Then I found friends telling me, "We are sorry, be strong." Then I was wondering what's going on. That's when I decided, okay, let me Google. Nikaenda Facebook. And then I had posted previously, it was my anniversary. Since that day was the day I started singing in 2009. And I saw comment, "Kindly watch KTN, Pastor Kanyari running right now." I switched on and sikumake watch tena because I just thought it was a bad dream happening to me because I wasn't aware of all that.
Lakini kila mmoja akajiuliza, mbona usiende ama usishiriki kanisa ambalo bwanako wanahudumu?
One, most pastors wakioana huwa wanaanza pamoja, the same vision and the same dream. But he found me stable in my music career, found him also having a church. If I would try get into his church and run his church according to where I came from, there would be conflict.
Na swali kwako Betty Bayo, je, umeshawahi shuhudia mumeo akifanya miujiza?
Hiyo niliona ukiona. 'Cause enyewe bu imagine nimekaa pale to mix potassium permanganate ati to run testimony. Enyewe it makes sense. In real sense I make sense. Enyewe it makes sense. So mi niliona ukiona. So venye mmestuka ndio nimestuka. 'Cause to me nilikuwa najua za juju, but that deep sikuwa aware.
Na kabla hatujafika kwenye tamati, watu wanapofunga ndoa huwa wanaahidiana kuwa watashirikiana kwa kila jambo, liwe nzuri au baya, kwa magonjwa hadi kwa afya. Betty Bayo, je, utakuwa mshiriki ama utaendelea katika hii ndoa yako na Victor Kanyari?
Okay, hakuna kitu hii dunia mbaya kama imani yako ikiwa imetingizwa na mtu mwenye unaamini na unaabudu ikakuwa anaonekana ni kama anadharauliwa. In Kizungu, I cannot stand in the midst of people or of a person that looks or can mock God. Maana huu Mungu wache tu kunifanya mwimbaji nikakuwa mkubwa hivi. Ndiye aliamka asubuhi akanipa uhai. Anaweza ninyang'anya hii kipawa na ninyang'anye mpaka uhai, nife na abaki kuwa Mungu. Singetaka lolote ama jambo lolote linaweza nifanya nikae kama namdharau Mungu. Yeah.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Wewe kama Mkenya ulikuwa umechukua uamuzi wako kumhusu Betty Bayo. Umemsikia yeye mwenyewe akiongea kuhusu mumewe Victor Kanyari. Ni makala ya Safari ya Msafiri nami Supah Hukah.
Ni Safari ya Msafiri na Supah Hukah.